Up, Tribe Dates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 47. We are joined by one amazing actor, scriptwriter, legend.
47. Legend mwenyewe.
You guys, you have to give this guy his flowers, manze, while he's still manze, in our childhood, manze, tukigrow, kila mtu yani tu, yeah?
Wewe unasema jina alikuwa inspiration tukiwa watoto. Na sasa tuko
You should give this guy a flowers, manze.
Fla
Ras, welcome to the set.
Yeah.
Manze, tunashukuru sana you have graced us today.
Thank you. Thank you.
This is so, a moment I was waiting in my life, yani kukumeet, yani kuambie I was looking up to meet you, yani.
Up to
Yeah, man.
Unaelewa?
as in, ulikuwa unangoja
I'm just right here.
Nilikuwa nimengoja kukuona sana, sana
kumuona.
Niko hapa, man, niko hapa, man.
kwa sana manze. Shortly we are going to dive into your story ndo wasee wajue Ras, who is Ras, on and off the cameras, on and off
Yeah.
Kuna mtu ajui Ras
the screens. Kwa screen kila mtu anamjua.
unless amko na TV kwenu.
Umeanza mapema bro. Ndo tunaanza. So guys, tuingie kwa story yake tujue mambo ni gani. So Ras, tutaka tujue wewe kama before ukuje kukua Ras, hata jina yako kamili ni nani?
Hiyo ni alipewa na jina ya mzazi Ras ama
Ama rada ni gani?
Alai. Jina yangu ni Johnie.
Johnie.
I'm John Kamau.
Oh my, kumbe wewe ni yule
So ulikuwanga one of the disciples, alikuwa disciples.
Yeah, mimi nilikuwa disciple, but I think nilikuwa disciple pia nilisumbua.
mtu wa, wewe ni mtu wa nyumbani.
Huko. Niliweka on toes mbaya.
Wacha. Shit.
Niliweka on toes mbaya.
Vile inafaa.
Wewe yafaa, bro.
Johnny, Johnny.
Yes.
Kutokea ni area gani?
Mimi ni msee wa Nairobi.
Bontao.
But sasa mi niko na county juu Nairobi tunasemanga hakuna msee anaweza claim na Nairobi really.
Nairobi.
So mimi ni huko mlima.
Nairobi ni kukam.
Lakini si Nairobi kuna watu wako na mashosho yao Nairobi.
Murima, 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 Murima. Yes, hata mimi mashosho
Yeah, nowadays.
Wasikia msi ana
zangu, hata si mashosho zangu walikuwa Nairobi, lakini sasa si walikuwa wametoka Sambu.
Sikia.
Oh. Lakini ujue kwenye shosho yako ndo mnaitaka kaa nyumbani.
Ndo mnaitanga mshadha.
Sasa huko ndio home. Mimi sasa mimi ni wa Nyeri, hiyo ndio kaunti yangu.
So
Mmetoka na huyu the same. Huyu
Nyeri.
Walai.
ni wa Narumoru.
Pia mi ni mtu wa Moshi.
Bro, hebu ambie vile,
Tulia kuria muciĩ.
Adoa Narumoru.
Waigua Nyeri ũgatũigua.
Ado kuri amani, Murima indi.
Kuria mũrĩma.
Si mnaona guys, watu wa mlima wakifuatana venye wanapendana.
Murima.
Mpendane hivyo. Kila love your neighbor as you love yourself.
Lakini uzuri napenda watu wa mlima, like ni very leo upate tukiongea as in tusha integrate na wasee.
Yeah.
Tunaweza kaa na wewe like even a day na utasikia tukiongea Kikuyu.
Na usijue msee ni wa wapi.
Na usijue like si
Kana Wakisii.
Atabonga.
Kana Wakisii.
Yeah.
Gaki hata
Utajua hujui?
Gaki gaki.
hatuwezi, hata wakipata wawili, hata si wawili. Ay, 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 ay. Ni washaanza.
Lazima mjue si ni Wakisii.
Ai, man.
Hadi Wakamba wanakuanga hivyo.
Wakamba hawayuko. Wakamba tuko moderate.
I think ni hawa Wakamba wa town mnajaribu.
Wakamba wako moderate, lakini si sana pia watao.
Wata
Wakamba wewe.
Nataka kuchoma na tuko Ukambani.
Utajua ni Wakamba.
Nitawaitia, nitavaa mayelo na niitane.
Kamba
Nitaita Alfi kwanza.
no, unaona?
We, unasahau Wakamba na kuna huyu cameraman Mkamba anakujanga sometimes.
Yeah.
Like akifika hapa tu inakuanga direct into Kikamba.
Light skin nigga, sawa tu ile light skin nigga
Isha.
So mio ndio mtanatoka huko.
sawa tuna
Then sina life kubwa yangu ya hata si wacha hata ocha.
ya hocha, una life ya hocha before coming to town.
Life ya ocha pia iko, niko nayo pia. But si ati nina life kubwa na huko mbele ya usanii.
No.
Usanii ndio imetake life yangu yote.
They may take a
Yani like
They na the big
lot
almost
nini portion.
most. It's like your career.
I get, eh? So almost maybe 2/3 of my life.
Umekuwa into acting, film,
Mimi nimekuwa in art world
art.
That's awesome, awesome.
since a very young age, so
Very, very, very in the whole days, manze.
yeah.
So Raima, ulikuanga ulisomea hata au ama ulikuanga mshahara?
Mimi nilisomea Nyeri and then high school. So kuna half of it unapata kidogo umesoma hapa, una change unaenda pale.
Umesoma siku,
Okay. Yeah,
So wewe
miaka 2 hapa, usha
so it was a bit mixed up.
unakaa ulikuwa Mauru.
transfer, usha
Zizi, ni movement.
Hiyo movement ndio ilikuwa Mauru sasa.
Hiyo movement.
Hiyo ungesikia Mamuri wako na ma movement za hapa na pale, hiyo sasa ndio ilikuwa Mauru sasa.
Sorry.
Hiyo time ndio ilikuwa mbogi
Hiyo ndo ilikuwanga the Mauru way.
Mauru, you know.
mbaya sana.
High school iliendaga wapi?
High school nilikuwa, hiyo ni interesting.
Interesting. Tuanzie form 1 juu ni interesting. Form 1.
Si interesting sana, but ni interesting. Mimi kwanza nilikuwa in a seminary.
In a seminary.
Yes, I was in a minor seminary.
Minor seminary.
St.
Oh my.
Paul's Minor Seminary.
So ulikuwanga hapo.
So mimi nimesoma system ya Kathomba.
Kavo. Direct.
God damn. Na nasikianga huko hadi manini ma
Wanakugroom,
sisters wanakufinya mba.
Huko?
Uko rafiki wanafinyango mba.
Zi, Sasa wewe si kijana mdogo high school.
Kwani wanafinyangwa? Oh, high school.
Sasa unafinywa na sister aje na sister si ako na father. Si atafinywa na baba yake asifa nini father.
So mlikuwa mnafunzwa na mafadha ama like ni masista?
Unajua hujaelewa hiyo statement.
What was that?
Uko nje nianze PV wa.
Oh, saa nimeshika mother father.
Imeburuka bwa.
Wa, hiyo nayo imekupita.
Shwa kaka avieta bad.
Father ndio alikuwa anafinya,
Imeburuka kama vieta mzae.
Father shwa anafinya, so sister atawafinya aje?
father ndo alikuwa anafinya sisters, si wao walikuwa
Sasa
kabisa. So wao hawakuwa add on you.
hivi ndivyo tu life iko, yeah. So no, hey, they were. What do you mean? Now what we had a system in school. Sisi hatukuwa na headmaster manini, sisi tulikuwa na rector.
Principal and staff. Amkuwa na principal.
Sisi tulikuwa na rector, tuna vice rector. Unapata kuna dean of studies nini, that kind of structure. So hao ni mapriest na hiyo ndio ilikuwa ni administration. Staff ni mwalimu asomeshe aende kwake. Mi hata kunipiga hizi nipiga, hakuna mwalimu angenipiga. Hiyo sasa ni akinipiga ama niende vibaya, sasa hiyo ni kesi kwake.
So seminary wanakuanga wameandika like teachers from outside.
Si walimu wa kawaida tu, si ni system tu ya ni 844.
It's a school system.
Oh, I thought wanafunzwa na walimu
But kuna
No, ma priests only administrators only.
masista sasa. Oh, administrator.
But unaweza pata kuna priest anaweza kuwa amefanya education.
Amefanya education, so atakuwa
So unaweza pata anaweza but sasa most of them staff ni watu ni general staff.
wako na privileges. Just normal.
ni general, hawa watu wengine nomo.
So, lakini wapata hayuko pale concerned na discipline yako ama nini, lakini utakuwa juu atakureport. So akikureport kwa administration, hapo ndio mambo mnaenda kuambiana na mapriest na nini na nini.
Uko mbele. Bibi.
So we had a good life. Okay, one of the things I remember and I love ni ati kwamba among the schools yenye tulikula vizuri. Hapo tulikuwa nakula, bro.
Mlikuwa mnakula si githeri.
Githeri hata kaa iko, ni githeri iko na adabu.
Ehe.
Si ile
Iko na avo.
Na
Au si banana, ka orange hivi nini.
nyi mlikuwa group of schools
Yes, alafu
hii ni group of school.
manze, god damn.
sasa si tulikuwa na manyama mingi juu ng'ombe ilikuwa mob, nguruwe.
So mna ile family ya shule.
Mnachinjiwa tu yani nyama mko nayo.
Out of the blues mnachinjiwa tu.
Unaona?
Nyi mlikuwa mna
Hey, type shit, hii ni luxury.
The school was it was a nice place.
enjoy.
Ndio wenye tu iliproduce tu watu wa kawaida pia apart from priests.
So kila mtu alikuwa anagrumiwa akuwe into the priest hiyo njia.
Unajua sasa ndio na I'm wondering you guys, na mbona wewe si priest? Hebu tuanzie hapo.
Sasa si mimi tu peke yangu, ni wengi.
Kuna lingana ni kanisa gani?
No. Hakuna mtu alikuwa church ingine pale, ni Catholics only.
Catholic.
Only.
Oh.
Catholics only, strictly Catholics only.
Ngori.
So
Ukiingia hapo unapelekwa Catholic. Hata kama ulikuwa umetoka PCA. Kako.
Hapo.
sasa huwezi ingia kama ni wa PCA.
Oh, huwezi ingia kama ni wa PCA.
Juu pale hiyo ni the first step ya kuingia priesthood.
Kuingia priesthood.
Ndio ingia major seminary. Ndio unasikia inaitwa the minor seminary.
Minor seminary.
Minor seminary.
Ndio sasa uende ya upriest ya major, ndio sasa kuna kitu kingine after that ama unaendelea tu kisoma soma?
Hiyo kuna, unajua ilikuwa it's a very big ni juu kuna time tulikuwa tunaleta unrest na sasa hiyo shule na inakuwa mbaya.
Shule. Shule
Tulikuwa pia
Shule
ya Wakristo mnaleta unrest gani sasa hapo?
wanafunzi na unasema nini? Ala,
uta
Hakuna unrest kwa shule ya Christian. Si nyinyi wote mnafuata rules.
Brother, wacha nikuanzie kaka.
Father atakuja na nyahunyo.
Wacha nikuanzie. Mimi nimelala juu ya mti na si once.
Shule.
Na si once. Usiku.
Kwa mti.
Kumechacha brother, ni moto. Domo ikaliki bro. Chuma na mawe mazi kwa socks.
Ati
Shule ni semi
Mnatembea huko, socks imewekwa mawe. Unajua socks ya chuo ni refu.
najua venye ukiweka kimau na
So jamaa anakuja hivi mazee, uko bed unanuliwa moja ama chuma hizi za mastands za bed na viti
da. Oh my. Za bedi za kushikanisha.
maloka zimekatika.
wasome zivunja sasa. Umeingia kwa tanya mazee bro.
Ai.
We le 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 le. Sasa kuna moja nights mbili zilikuwa memorable to every form 1. Ilikuwa ngani 1.
Ulikuwa form 1?
Nasema sasa to every form 1, to every year.
As in
Okay, every year.
Sasa not but later years I don't know what happened, but because I was
ilikuwa that's a system. Ukiingia form 1
That was like a culture.
yes, si monolization. Lakini sasa kulikuwa na hiyo siku ya kufunga ya end of year. Unajua mimi na sasa nikirudi hapa naingia niko binary, naingia niko form 2.
ukuwa binary. Sirudi mono tena.
Hiyo night ilikuwa inaitangua summary.
Lazima tusummarize
Summary night.
Summary night.
kila kitu.
Buda mna summarizewa vizuri. So hiyo night mnalala kwa miti juu.
Kumbe mnasummariziwa.
Kusamariziwa ni kugongwa na ku what?
Mnapigwa kama shenzi.
Kutolewa umono sasa.
Mnalala juu ya miti brother. Kutolewa umono.
Kutolewa umono ndo
Unagongwa na mawe si
No, si kutolewa umono, mnazindikishwa, endeni mrudi sasa to initiate.
Mnazindikishwa.
So mnarudi form 2. So si mtatulia tulia like a week or 2 3.
Awi,
Ndio watu waanze form 1 waanze kuingia. Sasa ile siku form 1 wa kwanza unaingia kesho.
Waanze kuingia.
Hiyo night ndio ilikuwa inaitwa promotion.
Promotion.
Welcome, welcome,
Hata mlikuwa na promotion night.
Karibieni tu sasa.
Ai, ajaja.
Ai.
welcome to St. Paul's Seminary. Hapo ndio nawelcome form 2.
Hiyo ni ngori.
Hey, monetization hiyo yenyewe hiyo time.
Yaani mnapromotiwa na other students, lakini ni promotion moja ya kiwo.
So una imagine following day. Una imagine following day unaona mono hivi, unaweza kufanya kama nini? Unajua zile ram, unaweza kufanya kama ram hivi, kama bull, zile za bullfighting.
Ah, na ngoja yako. Pressure iko hapa.
Wallahi huyu mzazi wako si atoke tu wewe.
Pressure imejaa kujaa.
Tupatane. By the way, hiyo ndo ilikuwa inafanya wasi wakuwe monetized. Juu hata mi venye
Yeah.
Ilikuwa funny, juu ilikuwa
mlinifanya, nataka kufanya mwingine pia mimi.
Ya hivyo hivyo.
buda, mimi niliingia hivi the first day, mkuru ameenda, tumeachwa chuo, ni jioni, hata sikuchapwa.
Kofi mbili tatu.
Mimi niliambiwa ya mono, hebu nipe hiyo sweta. Nikatoa nikapea.
Ukatoa.
Yeah, utakosa kutoa utauliwa.
Wataka kuzua, unataka kuzua wapi wewe?
Unataka kuzimwa nini? Unapeana. We, mimi sasa nikaenda na nikakimbia sasa
Kwani hamkuanga na sister? Amngeenda kuripoti?
Alafu ulale wapi?
utaripoti haina noma. Sasa si tumeitwa parade. Watu wameitwa. Juu wasee kama wanane hivi walinyang'anywa masweta. Wanaambiwa wewe hebu angalia utuambie ni nani. Buda, kila mtu anafanana na mwingine.
Kila mtu.
Hey.
Mimi sikuweza kujua ni nani alininyang'anya sweta. Alafu mzee tunakutana na nyuki some years back juzi tu.
Kuna consequences sasa.
Later on after high school.
Ananikumbusha, unajua mimi ndio niliendanga na sweta.
Ah, mi unaweza kula kofi
Walai.
Unanikumbuka?
walai.
Unanikumbuka? Huoni sweta? Huoni sweta?
Sasa
Naweza
Huoni sweta?
namkumbuka. Unajua sasa later on in the years nimewajua.
toa hasira ya kitambo ya high school.
So by the time alimaliza, juu alikuwa form 3. Mimi
Alikuwa form 3.
Eh, alikuwa mbele.
nimeingia form 1. By the time anaenda form 2, yeye anaenda form 4.
Unaenda form 4. So ukiwa 3.
So ni mtu najua. So tulimeet sasa after years and years. Unaona? Tukameet. Sasa tunapata kakitu pale, na nikumbusha mazi ndiye anala sweta.
Wow.
Nilicheka bro, karibu nipeleke hosi.
Lakini unapata hata unafika unamuunderstand like it was a system.
Sasa utafanyaje? It ilikuwa ni time
It was the
Juu hata
yako.
system, eh?
That's the time.
Si hata wewe ulibuliana.
Hiyo ndio time ya kufanya hivyo bro.
kabisa.
Bas.
Na lazima tukuwelcome pia sisi.
Bas.
Yeah, hiyo ndio time ya kufanya hivyo.
So form 4 yote ulikuwa nini in that school preliminary yote?
No.
Eh.
I came to leave the school. Nikaenda nikafanya another 2 years in a day school.
Ulitoka form 2 sasa huko?
Hey. Form 3, form 3.
Nilikuwa form 3, niliingia sasa form 3 day school.
Hey, seminary kumewaka.
Oh, okay, ukaenda ingine. Huku ulisikia huwezi kuwa priest.
Ah, we.
Ulisikia priest haiwezi.
Kuliwaka man.
Ni seminary lakini kunachomeka.
Ama celibacy na hiyo maneno ingine ndo ilikuwa ngumu kwako.
Ah, hakunanga story kama celibacy hapo niwaambie.
Wacha.
Hizo ni story za uongo.
Si ukikaa sana.
Kwani wewe unaishi wapi? Si labda unalalanga kwa fridge.
Na venye celibacy jana inaendelea vizuri kidogo kidogo.
Celibacy kitu gani bro? Hii kitu lazima itakuitisha bro.
Lazima itakuitisha.
Alafu unadu nini?
Si unakosa
Sasa kama celibacy basi
unaidanganya, mtu huidanganya tu. Like unafanya kitu.
na sabuni.
Sabuni nao ni ngori.
Kama Remis ama ni Harpic siku hizi.
I think kuna design mtu unaweza toa hiyo dopamine kwa akili.
Brother, it's natural.
Siku hizi kuna hizi toys.
Check it.
Hujaona toys za wanaume?
And there is no way, there is
Oh,
God damn it.
no way uta dispute natural elements. It's natural. So hakuna, you can't do without it.
Si unasema hii ni ya kuitisha tu, huwezi nini.
Yes.
Hii ni kama mvua, ikikuja imekuja.
Imekaa, it's a natural element.
Yeah.
You can never control it.
Kama mnyama akipata hiyo time anataka kuvunja mpaka nyumba yake atoke. Ya unaona sisi kama wanyama wajua wale wamepatiwa at a specific time utanyonjia hapa.
Specific.
After hii date hiyo huwezi nyonji tena.
Ako na system. Huwezi by the way, hiyo iko fiti.
Mpaka hiyo time nyingine kani next month.
Hiyo.
Mpaka ile time.
Sasa majamaa cheki guy, wacha nikwambie, unaona zile hizi manini mambuzi. Zo du zikipata hiyo.
Eh, hiyo zinakuanga mkwato kwa Kikamba tunaitanga mkwato.
Imagine mwanaume alikuwa kama ingemekiwa hivyo. Kila pale hata machasa hata tao kungekuwa tu Jua mwanaume maana juu control hiki kitu, hauwezi control.
Ah. So unataka kuniambia wase huu tupimanga celibacy ni kutupima tu hapa.
Yaani kutupima, hiyo ni ujinga.
Hao ndo wanamea zikuembee kwa nyumba.
PV, PV, my eyes are on you,
Hiyo ni ujinga. Wacha nikuulize.
Lakini unaweza enda celibacy
my eyes.
Celibacy aje
No, my
miezi 2, aziwe miezi.
kama nature inakuforce.
eyes are on you guy.
Ngoja.
Yes, alikuwa anasema ako celibacy.
Lakini si unaweza enda ya miezi 2 3 like
Lakini si ngoja nikuulize, nature kama nature yenyewe inakuforce kusikia poa. As in nature cheki, tulia nikwambie.
So
We sikia we.
Nature inakuforce.
huyu anafaa apatane na Edward. Edward huyu.
Swali ni mbona kuna kuanga na wet dreams?
By the way, vacha.
Manze ako kadem nilikadinya kwa ndoto, we unasema nini?
Masari inakuamsha na ile kitu mazi unasikia wala la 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 kwa ndoto.
Ulikuwa umekagudha ulolo.
Mpaka following day hata shule usikizi kitu. Kwanza unakumbuka kitu ulisikia usiku.
Memories, reminiscing manze.
Memories are made of this man.
Una fantun venye ulisikia nini?
Now the memory lane.
Ai.
Jo.
Na hiyo shule ilikuwanga ingine ngori juu sasa.
Lakini mi
Alafu ukuje uniambie ati celibacy. How?
Wewe ikiitisha ipatie, itafutie.
Lazima uitafutie bro bana.
Itafutie, yes.
Na kama una
Si ndio unaona tukipata pata hizo kansa bana, nijua kuweka hizi vitu inaganda. Yeah.
ushasema kansa ni As a result of celibacy.
Inaganda.
No, yeah, zingine zizi zetu za nini?
Hiyo
Prostate.
Scrotal and stuff.
inaitangwa scrotum. Mhm.
So ukikaa bila kumwaga
Juu wewe unaweka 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 haitoki, unaweka haitoki.
Unaweka hapo unadanganywa hapo ati oh ni ati wacha nisiingie kwa hiyo topic kwanza.
Unafikiria uko na tank kwa mwili wewe? Yako si tank, kata ukiweka kidogo kashajaa.
kanajaa.
Bro, na unakula tu.
Ehe. Na una
Mbona if you are eating your produce.
Hey. So you should eat and eat PV, si ndio?
Yes.
Buda, sasa unataka mbona wasee unataka ungoje one day si utazaa mzee.
Eat eat when you release. Ehe. Ehe.
Utapiga wife yako bola mzee. Sasa yako 50 years old. Yako 50 years old.
Ngoja.
Juu umeweka uka
Yeah, umezeeka for long.
Kuna hii, I don't know if it's biologically proven, but nasikianga young people tend to give birth to watu wako so bright and mentally wanako, yani wako fit in terms of, you know.
Bright and another, yes. That's true.
But ukizaa in the late in your 30s, 40s, ukiingia karibu pale menopause hivi, unazaa kidanda kama PV hapa hivi.
Kide juu
Lakini ni kweli, sema ni maujinga tu mingi.
juu inaweza kuwa ni ukweli juu ushatoa ukatoa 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 ukatoa, yenye imebaki haina kitu.
Hakuna, wacha nikwambie bro. Brother, wacha nikwambie,
Ni ile ya wafala, ni zile za last leftovers.
Ni ile saa ni ile freno freno.
Hakuna pahali age ya mwanaume inaingiliana na kizao yake. Mwanaume hata akiwa 90 years akisharusha
Ananunyi.
Hii imeenda.
ule dem atakaa kwa dem ako hata 19 ama 18 in less than 3 weeks, one month, asubuhi ashaanza kusumbuka.
Direct shot. Oh, ma v.
Ah, nyama zilimuharibikia.
Ishapigwa hiyo kitu.
Nyama
Na hata za mtoto wako fiti mba bright, yeah.
wacha.
Si unasema I have like 50 more years of shooting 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 shooting.
Unaona?
PV usimu encourage du ataenda kufanya hivyo. Huyu ni wazimu huyu, ataenda
Lakini ukitoa utoe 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 utoe, yenye itabaki itakuwa like imebaki ikiwa nini sasa?
Sasa unaweza toa pia utoe akili yote uzae.
Sasa unaona.
Ganda sasa. Uzae ganda head na mpango, jo bana, usikuwe wa kurukaruka.
kutoa, unatoa na mtaratara, mpango, si ati shwa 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 kila mahali, unaelewa?
Na unatoa ukiongeza.
So nakumbuka ile research. So actually tulikuanga na Honorable Edward last episode. Kuna research they did hapa Machakos town, about how many students? That what?
Ilikuwa kwa university, 30K.
15,000. 15,000 students, 30K, si ndio?
Ona. Ilikuwa kwa 15,000 30K, like kila weekend, like mechi.
Watu.
Wanakulana like every weekend kutoka Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Watu 30K.
Na condom zinatumika, walitumia that study using a chemist.
They are one point.
Condom zenye zinatumika within that ka weekend ya 3 days ni za 1.9 million. It's town, Machakos town only.
Eh? Watu wanakulania pesa hiyo.
Hata si unaambiwa hadi ukiwalk kutoka place kunaitwa Queens hadi Machakos town, hawezi kosa used condoms on that road.
Yeah.
Watu wanapeana
Every time
Watu wanainuana kuinuana
huku, wanainuana.
hata sahii tuna record, kuna watu wanainuana pahali.
na green.
Unaona as we are talking sahi, hata
Kuna watu wanainuana pahali.
We.
maybe demu ya huyu sahi juu anajua ko podcast anainuliwa.
Like kuna watu wanainuana sahii tu.
Sasa raha ni wenye anainua na green mattress. Hiyo green mattress ndio raha sasa.
Kwani hii green mattress unajua tulikuwa tunaitumia huko Mshadha.
Sasa ndio huku.
Huku watu wanatumianga green hiyo nini?
Sasa kama mko kwa highway unapataje CD kwa highway? Sio ni green mattress tu hapo walipigwa tu.
Oh, green lodging. Green lodging.
Ka green lodging kachape chape hapo ushaimaliza.
Lala hapo na mabakisho 20.
Ta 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 ta.
Oh.
Lakini hiyo nayo haiendangi sana.
Yeah, bas.
Hiyo hatufai kukaa hapa sana. Inaweza kuwa tricky tricky. Tunakaa kidogo kidogo tunatokea.
Tunatokea, si ndio? Kwa hiyo inakuwa ni faster.
Inafaa kuwa ni fasa?
Hizo za nje ai, hapo hakuna kutengeneza jina.
Ah, haiwezi bamba basi.
Ukiwa nje unatengeneza jina. Hapo ni mbio mbio, you are satisfying yourself very fast mapema.
Haiwezi bamba. Haiwezi bamba bro.
Ni noma si noma.
Hiyo ni noma.
Mbio sana.
Hiyo ni noma.
Nayo jaibamba, but God, kwani
Haiwezi bamba hiyo.
Kwani na venye ilikuwa inabamba?
you guys, you don't have bucket list weird. Amjai kuwa na zile bucket list kukulana kwa balcony, kulana nje in the open space.
Mia kwanza na imakingi. Hey!
Yeah.
Amjai kuwa na hizo
Open. Open unataka open like wapi?
usiku ya manane like mahali tu kwa lami fulani
Hapa. Oh, open usiku ya manane. By the usiku ya manane kwa lami. Vacha
Umenyamaza na lami ni warm.
Warm. Ati lami ni warm. Ulijuaje ni warm?
Lakini by the way kwa lami usiku nayo inafaa kuwa like unafaa uiweke kwa bucket list tu.
Jo.
Jaribu hizi vitu. Hizi vitu ukikuwa mkubwa utaijaribu.
Hautawahi try ni
Utawezaje?
Huwezi pata mzae kwa njia ati ako 40 ako kwa nini.
young energetic, lazima ufanye hizi mambo.
Basi ndio hiyo.
In your youth.
Ndio hiyo.
Kujaribu kujaribu.
So ukamalizanga high school, then you decided to?
Mimi art ikanichukulia hapo. So I've studied art and throughout I've done art all my life.
So from immediately from
Yes, so mi niliingia into professional art.
High school ulikuwa unafanya art?
Yeah, even high school, even primary. So like niliingia in professional art, niliingia back in the 90s.
90s.
Yes.
I'm sure 90% ya wenye tuko hapa hakuna mtu alikuwa amezaliwa.
hakuna 90%, hakuna mtu alikuwa amezaliwa 90% of
Hiyo ni kweli.
90s.
Yeah.
hata crew, hata nani.
90s mlikuwa mna act nini?
Ehe.
Yes.
Kulikuwa na ngwati hiyo time.
Ah, Ngwati kose aje, bro.
Awena.
Ngwati kose aje. Ile kitu ilikuwa less ni TV stations, lakini
Oh, TV station na screen, by the way.
Okay.
things were okay, haikuwa mbaya.
Wow. Juu hata hiyo time nafikiria hakukuwa YouTube.
Hapana, hakukuwa vitu kama
Hata TV labda ilikuwa eCitizen na KBC.
hiyo time, hakuwa anything, hata emails and nini, emails zilianza kukam hiyo time.
Later. So speaking of which, ulikujanga kujua you can hack. Like, when was the realization? Ilikamjaje ama ulianzangaje ukaona ah?
No, mi sikuwa na realization. It's been my life all through.
Like, when was the first?
Ilikuja tu.
Ile ya kwanza, unajua kuna
Ulijipata.
Mi, kutoka utoi wangu, yani kutoka was a small baby, I just knew that.
develop, you can't just waja. So we ulikuanga drama ya, you are the drama of the house. Yapa yapa, Shanice, shut up.
No, so I knew I'll be an entertainer. I just knew that.
Una entertain watu na hakuna screen za kuentertain watu.
You oh.
How was entertainment in that era, by the way?
I don't know. I just thought so because I could watch TV those days. So I was like, okay, this is acting.
Hii
So ukiuliza watu wa elite wakuambie na kuexplain what this acting is, una put one on one together, una realize I can also act.
ile I can also, naweza fanya hii
So I can also
Yeah.
kitu wanafanya.
make people watch me.
Yeah, true. See, people are watching us right now.
That's how it came. Hivyo ndivyo ilikam.
It's just a matter of how you are acting, right?
That's the point. Hivyo ndivyo ilikam. So
What was your first big thing that you did? Like, not basically brand wise, like ukiwa hapa hivi chini chini, kitu ulifanyanga ya kwanza ndo ikakuonanga hapa the future is bright.
Uko Enyewe naweza endelea na hii stuff.
Back in 1990,
Nishaishiwa nguvu, hata sikuwa nimezaliwa, guys.
97.
yeah, back in 1995,
God damn.
I was in high school.
High school.
Yes.
Yeah, the one for Catholic, some of the other one now.
And so this, hiyo ya mwisho.
The yeah, day school.
Yeah, okay.
And so these guys come around and apparently walikuwa wametravel around the country looking for a character to do a documentary.
A character.
Character, a student.
A student.
So tukaambiwa wale wasio wanaweza act mazee wanaitwa. So guys walienda wakajaribu, but mimi nikiambiwa kwenye nilikuwa tu nimejificha vu, nikitokea nikirudi hapo kaambiwa fanya hii, unaweza fanya character, of course I can.
Wakajaribu.
So in a minute I killed it.
Ni rahisi rahisi.
Ah.
So that's the first time I went into something professional, because now the guys came from London and they shot the documentary na Aberdares.
Wow. Hey. Ni wazungu kumbe.
So gigi yako ya kwanza
Hey.
Hiyo ndio, yes.
ilikuanga shot all the way from London. Eh, msee.
Na nikapanda maganji zangu, niko high school, nikajua okay, so kumbe hii kitu ni real, eh?
Kumbe hapa.
We, unalipo kwa high school.
So that is it.
Joe, I'm imagining.
I was in high school, yeah. I was in high school. See,
When was the
Sasa
they came to school.
nini?
ndo watu walikuwa wanalipwa 30 bob.
Yes, they came to school.
Hapana, haikuwa 30 bob. I'm guessing it was good.
Mimi? No, they paid me well. Several thousands.
Nice, nice. Ukiwa high school ukilipwa madhao kadhaa huko sorted. High school.
Kwa high school,
Ne.
Wacha nikwambie, mimi nilikuwa napewa pocket money ya dhao moja nasikia
bro,
Vamo.
niko mbele.
1995 ume earn more than 30,000.
Eh.
Sasa what do you mean?
Ah, huko mbele.
Kijiji tunakupea chancellor on the spot.
Yeah.
Hiyo pesa yote utapeleka wapi?
So that made me feel so good. So I entered into full art after high school.
Ukasikia hii ni this is it.
So by 1998, I was in the National Theatre.
Ah. So you auditioned for the theaters or what?
So I started my productions.
Hii ni high school ama ni after high school?
After high school sasa.
After high school, sasa nikaingia National
Wow.
Sasa ni ile time ya
Theatre.
Ukaingia na mambo ya theater and stuff?
kutafuta utafanya nini?
Nikaingia theatre na that was it.
Acting, acting.
So my, yes, art became my life.
Nice, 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 nice.
Both.
98.
So is it a culture that many actors wanapitianga kwa theater kwanza? Juu ukisikia tu hivyo.
Yes, si culture because
It's a walk in the road.
ukitaka kukuwa msanii real, ingia stage. Unajua stage and film is ni vitu mbili tofauti.
Almost, yeah.
Ni do vitu by the way, two different.
Two different but almost.
Unaona, in film I can direct you on set.
Ni kureko.
All right? In film right now,
Tufanye hivi hivi na hivi.
Because kuna cut.
si tuna shoot, yeah, you can cut.
Yeah.
Na uambie msee we, hiyo line ipige hivi.
Iko edited hapana.
Then because utaenda kuedit na nini?
Turudie.
On stage you don't cut, you don't edit.
Yeah.
It's one thing.
It is what it is.
Msee akifungua show ni from the word go to the end, show irun mpaka mwisho.
Ukiblunder umeblunder, hakuna chao.
Ukiblunder hiyo show ina stop.
Fuck.
Na audience imelipa. Na audience ni watu wazima, watu elite wako hapo, they're watching you.
Nimelipa. And they need content.
They are following. Unaona? So it's very challenging to do stage acting. Ni extreme. Stage acting ina pushingi msee, unapata msee anajiongelesha hata kwa mat.
Cramming.
Kumbe msee anapiga lines.
Anapiga lines zake, akifika kwa amenini.
Yeye anapiga lines. Mpaka amesahau kwa mat. Ako na madhake kwa keja, madhake anaongea huko hata hamsikii.
What?
Amski akili kumbe iko stage.
Hey, Kim, Kim, come here. Ako lines.
Hata ikuenda kukosea. Na hatuwezi fanya play like ya 90 ama 50, tuseme 45 minutes, alafu wewe ndio ulituangusha manze.
No. No.
Hey.
You need to up your game.
So the rehearsals
Yeah, I'm thinking it's
You need
ni commitment ingine crazy.
a very big commitment.
Juu kama ni rehearsals tuseme you need to rehearse like 4 hours a day. And you need to rehearse daily for 21 days minimum.
Daily. Hey man, I'm so lazy for that.
21 days minimum.
Mi naweza tokea one week ili
No.
Hiyo ingine useme ya.
nisikie hapana ama utavat.
Yeah. Lakini nao msee akisimama hiyo stage, unakuwa amazed, unashindwa huyu msee ana capability inakaa hivi aje.
Unati, unati.
Mtu ako na script kwa kichwa.
Hii kitu yote iko kwa akili aje.
Apart from high school, kuna unakumbuka hizi za the set book and stuff. So after that, umefanya hizo mavitu?
Nimezifanya mingi. Si ndio? Si ndio? That's
Nice.
The set books.
why I was in theater. Si tulikuwa nafanya hizo set books na any other show.
Nice.
It's so theater depends on your capability. Now that's how you'll move through the levels.
Okay, higher the
Hivyo ndio directors watakuestablish kulingana na kazi yako. Yeah.
Nice.
Even vile ulikuwa unashika novel mzima na kuja saa tunawaaktia huko shule kwenu.
Yeah. Hey. So nakumbuka the show we went ya Mkamba Muima.
Oh, It was a Chris Joe.
It was a theater show, right? Mi kutoka nitoke high school nimekuja kuwatch theater show. Yeah, this year actually ndo nimewatch tena and it got me, like I was moved.
Yeah.
Hadi saa hizi I'm looking forward to the next one. Yani
So una imagine book kama kuna book ilikuwa tu amezidi, una imagine mko tu wawili kwa stage.
Only two.
Only two guys from start to end.
So god damn it.
Book 2 hours, 2 hour play on stage.
Wow.
Na dialogue ni hapa, ni give and take. Pa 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 pa.
So you want to tell me you are 2 hours mono?
Character watatu wanaingia 2 hours eh.
Hey, fuck.
Character watatu wanaingia na ni one of these two amechange, ametoka, huyu mwingine akimehold stage amechange, amerudi ka dem, the same dude. So buda, ban, that zile shows unapiga show mpaka yenyewe mpaka students wanakuangalia wanashangaa huyu msee.
So he's playing two characters. Wow.
Juu akikuja kesho anapata unasema the same lines.
Hizi vitu alishika aje?
So si ati ni kitu na build, ni kitu umerehearse. It's a part of you.
Umeriha iko kwa ishaingia.
Wewe ni hiyo character.
It is who you
Ushaitengeneza kanini.
Yeah.
are.
Yeah, when you una live your character.
That's who you are.
You know.
So you kuna in that kuna a thin line between when you are given this character and umeingia deep into it. Like for example, you as Ras, how hard was you kama Ras ku move between the real life you, which is the real you, then kuna Ras sasa mwenye tunajua, unaelewa?
Na the acting.
These are two different people, right?
Wakuact sasa.
Ukiangalia hivyo kuna a thin line between who is really who.
Yeah, there's a very thin line. Na ni thin na bado ni thick. Juu ku master to separate the two ndio wanga shida kubwa.
Hiyo ndo inakuanga blunder. Hapo uki kidogo hivi unaweza.
Ku master ku separate the two is where the problem comes.
It's a problem.
And someone said if you are not good enough you can potea na hiyo kuwe wewe sasa ni wengi, so
Unaweza, ni wengi wamepotea.
Upate line hakuna.
it happens. Mtu anachukua character na hiyo character inaingiana.
Unajua kwa nini? For example, nikisikiza ego yangu inipeleke towards celeb in my mind, so I will live as Ras.
Useleb. Asiras.
Yeah.
Sitakuwa Johnie.
Juu hapana, mi sitaki Johnie kiceleb.
So mimi naishi ki celeb life.
Yeah.
Venye wase wananijua.
So in case kitu happen ni trip, nirudi economically, maybe financially ni go down na kitu kaa hiyo, unapata nime collapse kibrain na nini na
Into Johnny.
But yeah, you'll
Kibrain
nini na nime,
collapse a lot. It will affect you
mostly
yeah, nime cheesy, nime, a lot of vitu kama hizo.
mentally.
But when you're an artist, you're supposed to live as Johnie, not as Ras.
Yeah, you should know when to be who.
Si the character.
Yes.
Tukiingia kwa set, mi ni Ras.
Una need kwenda ukiingia set, that's when you become the character that ume.
Umekuwa ukiprepare for it.
Cause nimefanya film mingi, mingi sana, nimefanya a lot of things. Sijakuwa tu Ras.
Uje kuwa tu Ras.
Yeah.
Actually Ras sana sana hata writer akiandika aliandika juu ya hii.
Sasa ungekuwa Sasa ungekuwa watu wengi sana.
The dreadlocks, eh?
Cause niko na nati.
Nice.
So si ati ilikuwa ni alithink tu ni hivyo, to ni msichana nimezea deeply in art. You know.
Yeah.
Yeah.
Na dredi ulizieka like after umemaliza form 4 ama like ulikaka into the scene? Juu hiyo time, juu even I,
Cheki venye ni kubwa.
Mi nywele yangu imekuwa na history
hiyo time,
Wa
kubwa sana man.
juu hiyo time kuweka dread it was like
since nijue Ras nikiwa mtoi namjua na unaona?
Ras akiwa nazo, akiwa na locks bado ako nazo.
Sahi tumepatana namjua na unaona? So tell me how many years have you had these nini locks?
Ni the last time nilinyolewa, the last time nilisikia machine kwa kichwa yangu 1998.
Na
Hey,
98. That's the
manze kuna
15 that's
last time
2
25,
I
decades bwana, 2 decades.
27.
machine kwa kichwa yangu.
That's 27.
2 decades more.
That's the last time nilinyoa nywele. Like, na before that I'd stayed because even in high school I had my afro and all
27 years ago. Afro.
Afro.
that.
Eh, napendanga hivyo, napenda.
So mi si msee nimependa na kinyozi at all.
No, mambo ya kinyozi wa
So wewe hata no shave November wewe ulikuwanga on mbaya sana.
Kwa mdogo. Yeah, since niko mdogo.
Ulikuwanga there is no shaving.
Yake ni no shave for decade.
Bana, like in your that decade actually bado hajashave.
Yeah.
Ambakisha 3 ikuwe bad.
Eish. That
Na wasi walikuwa na kuchukuliaje juu hiyo time it was tricky.
Unajua nimeingia mi nime happen kwa pia Nation Newspaper Standard for a long time.
Yeah, true.
Hizo days kabla hizi ma net zikam. Juu nilikuwa nateta juu ya dredi na nimeleta shida sana juu ya dredi.
Ya dread. Dread jua si nao wanaonanga si wa dread.
Mpaka wasee abroad wanaanza kunijibu, wanaanza kujibu the African living style.
Yeah.
Nikiuliza nywele yangu na how is my hair deterring me to work in an office?
Tududu Ni mimi na si nywele.
That was actually my next
Si nywele.
Yeah.
question because watu wengi kwanza hiyo age yenye unasema that time yenye unasema uliekanga dreadlocks, it was so much judged compared to now.
It was so judged.
Like ukieka dread, either you are a drug addict, drug dealer, or you are just a bad
Yes. Yes.
Sa hiyo kwanza ilikuwa Mungiki.
person.
Because mi nilikuwa na afro.
Ungeweka kwanza.
I had an afro from what happened is I had a big afro. So 1998, my director aitwa Sami Mwangi that time, tulikuwa nafanya book inaitwa The Mine Boy. It's South African. Akasema my characters wote jamaa tunyoe bald head. It was my first time since childhood mi kunyoa bald head.
Kunyoa bald.
Sikuwa nimenyoa bald head before.
Shule amko mnanyoa?
Mi sikuwa nanyoa bald head, mi nilikuwa nanyoa vile nataka hata shule.
Si unajua unabakisha kale kadogo.
Unakaa mauru we. Ras, kusema tu kweli unakaa mauru we kutoka kitambo.
Hey.
Mi nywele yangu, nywele ni yangu.
Au ambiliki usemezeki.
Mi hata mtoi wangu, nywele ni yangu, my hair, man.
Hadi seminary wanataka pofava kona.
Seminary nilisoma na nywele yangu, sikuwa inyoa, niko seminary. Sikuwa inyoa.
So huko walikuwa na ka freestyle.
Ilikuwa tu ni I have soft hair.
We ndio
Unaiweka iko neat, alafu unaicompact
So si ni kikubwa. So nikipiga hivi inarudi na
ukipiga piga, ehe.
pamoja.
compact kabisa.
Najua because I have a long hair.
So ukivuta hivi ndio ni realize nywele ni
Nini
Ni bigi.
refu.
refu.
Unaona? So hivyo and so huyo jamaa kusema tunyoe, I shaved.
Hey.
So kutoka hapo mimi sikuwahi shave tena. So by the year 2001 December 31st ndio best yangu nilimwambia nishike dread.
Hujai shave tena. Nishike dread.
Hii side moja kashika, hii side moja. Then second, first of January the year 2002 akamaliza hii side ingine. Ali crochet.
Yaani tunatoshana na dread.
Jo, yani hapa hakuna, as in, kwa hii crew yote hakuna mtu, yani hizo nywele zako ni mzee kuliko kila mtu hapa.
Na ndio hiyo sasa hiyo dread yangu sahi. Yeah.
Kuna
Majority of people in here, manze. Ai, it's bad, it's bad.
Get.
Let's talk about now your acting scenes and the production you have been into. Sindio? First of all, big and biggest Mother-In-Law.
Yeah.
Manze, how did you come up? How did the gig come around?
ukafika
Kuliendaje ndo ukajipata in Mother-In-Law?
Mi nilikuwa tao. I was a professional hawker.
Ulikuwa no, unajua kuna two types of hawker, so labda
Maji, soda, biscuit. Tropicals.
Sasa
tuambie ni hawker mgani.
Alikuwa oh, watu handkerchief.
1997, the year 2007 nilikuwa na kibanda yangu ya nguo huko Ngara. And then Kibaki alikuwa anataka kura. And so akasema akaallow hawkers kuingia town kuuza.
Kuingia tao.
Yeah, mahawkers nini nini.
Na hiyo ndio time ya Mungiki. So mimi niliingia tao katikati ya hiyo Mungiki na nikauza na sikuwahi kuwa Mungiki.
Lakini uko na dread, lakini wewe
Ulikuwa unajiaminia.
Na niko na dread na watu wanashikwa tao wananyolewa, mimi sikuwa nyolewa, mimi
Sina kwambia wewe
by the way, wase walikuwa
sikuwa
ukisikia wewe Johnie hapa ni mauru, tuseme tu ukweli.
wananyolewa.
unaona?
Wewe umekuwa mauru kutoka kitambo.
Mimi sikuwa shikwa na polisi ati akaniharass ama akaninyoa.
Hauambiliki, man.
Wase wengine
Yeah.
That's
wananyolewa, we
Uko
just me.
unyolewi.
Mimi sikuwa nanyolewa.
like kaa ni mbaya ni mbaya.
Sikuwa nanyolewa, bro.
Yeah.
So nikiuza manguo zangu nilikuwa nauzanga nguo za watoi. Na nauza by 3 nimefunga, nimefagilisha mzigo, nimeenda theater kurehearse.
Kurihas.
Juu niko na show ya stage.
Oh, uko na show.
Unaona?
Yeah.
So niko hapo ndio one lady I really respect. Anaitwa Naomi Kamau.
Shout out Naomi.
Naomi kama
Naomi Kamau mwenye Alison Mother-in-Law.
no.
Yeah.
She's a great writer. Na yeye ndiye aliandika Mother-in-Law.
Ni alikuwa
Oh,
Yeye ndiye alianzia.
ameiandika.
So yeye ndiye alinipata tawa akaniambia there is a show coming up.
the old lady now.
Wacha huyu old lady. The Alison, bibi ya Jack, mama ya Tina.
Alison, yule bibi ya Jack.
Oh, no, oh, nimemcheki ni.
Mama ya Mike.
Mama.
Yeah.
Huyo. Huyo ndiye alikama akaniambia I need you in the ukuje sijui Romedia nini nini kuna auditions.
Wa.
Mi kufika nikapata
Mlipatana alikuja kwa shop ama mlikuwa
no, alikuwa napita akanipata, si shop, si tuko wengi, tuko hawkers kama 30,000 tao.
Mahawkers ni wengi.
So mimi nimesimama Moi Avenue.
Eh, god damn.
Akakuona.
Akaniona. Akakuja.
Ulikuwanga ushaistar in another big role?
Ehe. Ama ashai kuona pa.
Yes, nilikuwa nimefanya a lot of big things. Nilikuwa ni Better Days, nilikuwa Better Days KTN, nilikuwa Heart and Soul, STV,
But Heart and Soul.
So walikuwa sha kuona.
KBC. Yeah, alikuwa ananijua. See, I belong to the art
Okay.
Art.
fraternity.
That's nice, that's
Na
So hii kuuza nguo ni
nice.
so watu juana.
side hustle.
Yeah. Nimeona sasa.
Unaona?
Yeah. So me I thought Mother-in-Law was your first and nini.
Aka
No. Maybe you can Google Better Days
Better
Yeah,
KTN.
Days.
najua Better Days ilikuwanga before, yeah, ilikuwanga way before actually.
KTN. Yes. Na 202 I was in Heart and Soul.
Hey.
Hey, hizo zilikuwa
Heart and Soul was a very
Hizo hatujui.
enzi.
big thing. Heart and Soul ilikuwa kubwa.
Hizo ni Classics.
Heart and Soul ilikuwa na show KBC na ilikuwa na show pia STV. STV ilikuwa na view na around 27 countries in Africa hiyo time.
STV.
God damn. So it was big.
Hey, say to international.
Yeah, it was a big international thing. Na nilikuwa pia KBC, nilikuwa nimecheza zingine mbili. Nilikuwa nimecheza inaitwa On the Spot.
On the spot.
Nilikuwa nimecheza moja inaitwa In the Mix 1999. So the first time niliingia on TV was 1999.
That was the first time you stood in the TV.
Yeah.
How did you feel? Like, ulisikiaje? Kuna no?
No, it was great. Unajua ilikuwa tu time yangu, so I'm thinking it's normal.
It's normal.
Ah, ukiwa on your prime kuna venye una, ah, this is just me.
So ni ile
Ama mmekaa kwa keja afu ni wewe uko kwa TV pale na mko na familia.
Hapo sasa ndio ilikuwa inabamba sometimes, man, juu I remember now the year 2002 I became a DJ somewhere and
No. Wacha tucheke kidogo. Ulikuwa DJ?
yeah.
Najui kwa nini dread na DJ zinaendanga hivi.
This is new. Zinaendanga hivi yani tu.
Dread na DJ inakupelekanga huyo pande tu.
Yes.
I was a DJ.
Pamoja. So uliamua umeamua kuventure into DJ. It went good. I'm guessing it went bad.
I was a DJ. It was a very big club and a nice one.
I'm guessing it didn't turn up so good after.
Yeah.
So sahi bado unajua kutumia mambo ya ma DJ nini nini?
Ah, ni miaka mingi bana. Tu ni kitambo bana.
Oh. Yeah. Hey, ni kitambo sana.
Long time. Sasa hata vitu, hata technologically, hata hizo equipment zimechange.
Zishaleta. Sasa
A lot, a
Mimi
unajua kukua
lot.
nilikuwa na spin na Numark, kulikuwa nafinya hivi kanafunguka pep pep.
scratch.
Lakini before Numark tulikuwa, before CD come, I was still a DJ. Nilikuwa na train DJ in the late 90s. Nilikuwa na spin na LP na turntable.
What?
Wow.
Must be nice.
Na makaset.
Yes. The journey to success needs you to like kupitia kila, try everything. Try and error.
Lazima,
Try every time, try again.
You need to down and up.
You try, try until upate mahali ni kwako.
yeah.
Si ndio?
Na pia unaweza kosa kwako.
Ukaendanga auditions za Mother-in-Law ama rada?
Mi hata siku auditioniwa juu actually there was no auditions hiyo kwa hiyo role.
Ama alikuita direct.
Hiyo role tu alikuwa
Ala.
So alikuwa na oh.
ameandika tu with me in mind, so.
Oh, so he wrote the script while you were the one on the mind.
So akiandika alikuwa
Amazing, manze. Unajua sasa hiyo ni ati project iko lakini hata ujui iko.
Ni wewe hujui iko.
We ujui.
Wewe unaomba Mungu tu like jipe tu. Lakini ile pande kuna mtu anakufikiria.
Mi hata sasa hiyo hujui, wewe mtu anakusikia tu anakuambia, "Yeah, I've been doing this."
Tokea manze. Tokea tufanye.
Wow, all right.
Uza tupatane.
So I started.
So mkaanzanga, how was it? How did you guys like try to, did you know each other from before or what happened?
No, we didn't know each other.
Tell us about it.
Okay, there are people who knew each other. Like I and Shosh, we knew each other.
Kuonana kwa TV.
Shosh, your mother-in-law, we were white hair. Your mother, your Heart and Soul in 202. She was still my grandma in Heart and Soul.
In Heart and Soul.
Okay.
The year 202. And then mother-in-law comes 208.
Yeah.
So I knew her, I knew Naomi Kamau, I knew Rabron. Huyo Rabron ni nani? Bwana ya Naomi Kamau, Jack.
Jack.
Jack now.
Then
Hatuwajui na
Akiwa majuu.
yes, I knew Mustafa.
majina zao. Yeah.
Mustafa ni anaitwa Andrew Muthure because tulikuwa theater na yeye for long.
Musti.
I knew Mustafa. So I knew, who else did I know? I think Mwamba, Mzee Mwamba too,
Mwamba.
Mwamba.
Oh, mzee.
because I come from around where I grew up in pia kidogo, my time back in my time.
So how did you guys like try to bond? You know, they have to like get to know you guys. Ndo mnaenda kule kujel ile kuingiana
Ama mliingia tu.
You know, something funny about artists is they don't even, the artists feel like they were born together.
ama
We were born to tukipatana like
Like artists really, they really take time to know each other. Just looking at each other like this, and they already, before they know what's your name or what, washashikana mkono na kutafuta ice cream na watu
They judge you or yeah.
Kutafuta ice cream.
wa film afisi, as in, hawa si washaanza story mpaka ndio tuseme baadaye, baadaye hujaniambia jina, mnacheka hata ukumbuki.
Oh. Tushapiga jokes ya kila kitu isha. Unaitwa ishashika mbaya sana.
So artists waonanga ati wasanii wakipatana wamepatana. Na ni hivyo.
Yeah, na inaingiana tu.
Kuna
Wow.
Inaingiana juu in the one mind.
mambo ina integrate
Yeah.
Yeah, ni wasi wana think the same,
tu hivyo automatically.
I love it.
they see things the same.
Yeah. That's good. That's amazing. So mkaanzanga kushoot, mkapiga shughuli.
Yep.
It went on and on and on. Then at what point you guys decided, enough is enough of this?
Nobody decided enough is enough. I just left.
So what happened?
Mlikuwa mna shoot episode after episode, episode after episode, ama like mnaingia mna shoot like 10 episodes leo?
No. Buda, mother-in-law program tuseme 24 minutes, ina run 24 minutes.
24 to 30 22.
Juu hiyo 6 minutes ni advertisement.
Yeah.
So the 24 minutes we could take a minimum of 2 days to shoot.
Ile 3 3. Oh.
8 to 5 in the evening.
2 days to shoot one episode. Na ilikuwa inakuja daily.
Yep. No, ilikuwa na come Sundays.
Zi every Sunday, every Sunday, every Sunday, every Sunday.
So what we used to do is we could shoot a block.
No, yeah, every Sunday.
We used to work Monday to Thursday. So every week do two episodes per week.
Per week mnapiga mbili.
Two episodes.
And so mnapiga block ya kaa 3 months, then mna break one month, mnakuwa free, unaenda kazi zako ama
Juu, oh, because some sha shoot the
so yeah, mnapiga three two blocks a year.
4 8.
So every year tulikuwa
Ah.
Wow.
nafanya job 8 months, mna break 4 months.
Mna break 4.
Nice, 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 nice. That was amazing. So,
Hata saa hii inaendelea, but I know it's still on.
Yeah, it's still on, but you know the characters we used to love and
Yeah.
I feel sahi I hit curve yenye ilikuwa ina hit nowadays.
yeah, it is not haiko, tuseme tu ukweli.
Even Tina left, so most people left.
Watu wengi wali left.
So many people left. So what was the issue for you guys to decide, like, you know?
The issue ni we need to be real because there's no way I will have a capability and then when I execute my capability through you, you don't pay me equal to what I've
It's true. You have done what I've delivered.
Unataka kufaidika peke yako.
delivered. Unataka usaidike peke yako, unaona?
Oh.
Yeah.
So ikifika point that nikijitetea ati kwamba hii do si enough, naanza kuthreateniwa kuchujwa job, vitu mob, unaweza
We tutakutoa.
Kuna wale
kuona
Utaenda kutafuta, utaenda.
wakubwa wale pale hivyo fulani
yeah. So mi nikafika point nikaona hii comfort zone, wacha niondoke.
ngori. So ulikuwa ushajua hii ni comfort zone yako.
Mimi nilie na nika make a decision na nikatoka.
Na mlikuwa
Wow.
Na nikitoka sikuwa najua naenda wapi, but I just left.
Hakuwa goddamn.
oh, ni ile ya kutoka tu.
I got so mad, I just left.
Hakuanga na something you are planning or you just left without having a plan.
Yeah.
God damn. And how did that turn out?
Si we unatoka tu, ukitoka kwa unaenda unaanza kuattract vitu mpya.
Unarudi kuhustle, unarudi vitu mpya mpya.
Yeah, of course.
But if you live in a place like there is no tomorrow, like you have, ni kama hauna other move, utakaa hivyo.
Tomorrow. Utakaa hivyo.
So if you get out and you believe what I get out, I'll get some, unaanza kuattract new things.
Utakaa hivyo, there's no change. Kwanza actually
Kuattract new things.
So within no time kitu imejiattach na wewe na unafanya already na usharudi normal life.
Usharudi normal life.
Na unaanza kufanya vitu zingine already. That's what happened.
Na Citizen ilikuwa like mlikuwa mnalipwa na Royal Media ama like it was oh, ni Royal Media ilikuwa inawalipa.
Of course, Royal Media. It's a Royal Media production.
I thought ni ile wanalipa the owner of the production, then the production manager.
Hakuna una production, production ni Royal Media production.
So unajua mi najuanga kuna kuanga tu na shida kukiingilia middleman. So
Ule mtu anapatiwa awaletee ikiwi.
mtu wa kupewa tupeane. Hiyo ndo najua inakuanga shida because maybe you would kureduce the value. Kama umesema ni 10 million for this production, akuja anawambia ni 5. Unaona?
Hiyo ni nawapea mingi sana, 7 2 3 9 3 ndo yenu, mi nakata 7.
Ama 2. Anawambia budget ya hii na mko hivyo na hivi.
Na pia kwa hiyo 3 yenu niko hapo.
Hakukuwa na hiyo.
Bado kwa hiyo 3 bado anataka kula.
Niko sina,
Hata ako hapo.
Ulafi tu, ulafi bana.
niko hapo.
So unataka kuniambia, direct speaking, one ni that there was no nini closure in terms of payment and stuff, na pia kulikuwanga na some juggly juggly things that were happening in terms of finances.
Like things will affect you in different ways.
Different.
Unapata you need a loan in a bank, but you cannot get, and yet you're paid through the same bank.
You can
Reason? You don't have a contract yenye inakubind for a long term, yenye ukiandikiwa letter na kampuni yako peleke bank, bank inaona, ah, hii time ni enough ya
You don't have a truck. Yenye bank hata inaweza Bank. Yes, if it's possible.
Kulipa hii do.
kucover hii do na nini. Unaona, hizo ni vitu zile zinaku affect a lot kwa life.
Yeah.
So ilikuwa contract mwitu mwitu hapa tu.
So ni mwitu tu juu you just do a contract per episode. So
Na hiyo mwitu wanakulanga sana, wanakuanga wanajua nini wanafanya hapo.
Bas, by the way, someone told me, someone approached me na akaniambia, just a friend mwenye ameingia hizi mavitu. When you have any gig or anything you are doing, hata ikiwe ni beshte to beshte, just make it formal. Have a certain contract yenye, then have a lawyer. Just hata kama ni lawyer beshte wako mwenye weshika hii. Like ako hapo. You must have someone like that. Usifanye kitu ati juu ni beshte yangu, mimi ni beshte yako, ati nakutrust hivi hivi tu tufanye kitu hivyo maembe maembe. Itakuwa ngori. So did these things, hizi vitu nyi mlikujanga kulearn haje?
So you learn the hard way, bana.
Juu
Una learn in experience,
Unasikia
Amkuwa na wewe ukuwa na
man.
mko na
mentor specifically?
No, I had mentors, but you see now, your mentor, you cannot share your mentor's experience.
Yeah, true.
You have to experience your experience.
Yeah, true.
You are alone.
Yeah, no matter what, no matter how much people want to caution you,
Your journey.
Yeah.
you will have to experience experience. So I've had a lot of experiences.
In and out of the nini, the field, eh?
Yep.
Like 3 years ago, you ulitrend ukiongelea history ya actors being misused and
Misuse,
getting advantage of, unapata finances pale, hey, ngori manze inakuwa mbaya sana.
kuwatumia vibaya. Mtu anakupea contract alafu anangoja hakulipi hata ya kuanza contract. Anakupatia tu we anataka results lakini akupatia kufanya results.
So what can you say about that?
The same thing nimekuwa nikisema tu hapa. Nimesema, well, what is happening is hatuna respect na hii profession because people think they can just shove you around the way they want.
Profession by the
It's not okay.
juu nyinyi ni wasanii.
It's never okay.
Yes. Juu unaona the whole thing starts with from attitude hata ya watu. When someone meets me ananiambia ati unajua mtoto wangu amemaliza high school, si nimlete mchezange hiyo mchezo mnachezanga kabla aingie university.
Mchezo.
So wewe kwa mind yako ni mchezo uchezango.
Ni mchezo.
It's not a career.
Hata hiyo ushaharibu, man. It's not, How can
Wa
So first, yes, so first
you call my craft mchezo?
nimlete mchezange na
from how people
Eh?
yeye.
think and understand this thing first and foremost, because they think it's acting.
Wa it's acting.
It's not acting.
It's a kind of career, it's a profession.
It's an art. It's a kind of art.
Itself is an art.
It's an art. It's performing art.
Ah.
It's an art that's very expensive.
Watu wanafikiria ni Man U, ni game.
Yeah. Yeah.
Ni hata
Because I'm
And it should be taken serious.
mchezo.
able to turn myself into different characters in life.
Characters.
Now that takes a lot. Utaamka tu hivi ukue Ras. It takes a lot,
Ujipate hivyo, yes.
It kwanza
mana.
Mge.
Actually, before we started the set, umesikia he did a mimicry.
kushika.
Hiyo nini? I voice low, low tone. Si hiyo bado you.
Oh, what? Oh, seriously?
Yeah.
You noted that?
Yeah, I noted.
Uoza.
Come on, man.
Ile aliongea akasema uoza hiyo.
Yeah.
Baadhi aliongea kitu sikuwafikiria anafaa kuongea.
Ebu do it again because hey,
Ajua kwa pale alikuwa anaongea like normal like iko
just normal, I'm chill.
Yeah, I remember I did something like, whoa.
na kasoprano fulani like unaleta hiyo ingine ya ndani.
Uko na kola fine.
So what a calling, what a calling.
Uko na figa fine.
Tunafaa tumtafutie maji.
Uko na kwela.
Uko na kola fine.
Uko na figa fine.
Fine.
So I get, eh?
Yeah.
So art si kitu ya kucheza nayo manze. This thing, hata nikuulize, COVID ilifunga dunia, ikafunga kila
Unafaa ajue.
Yeah, a lot.
kitu, si ndio? Mbona ikufunga art? Mbona nyinyi mlikuwa, mbona mlikuwa ilikuwa itwa
Because
By the way, juu vitu zilikuwa zinaendelea.
nini? Ilikuwa itwa nini? Ilikuwa itwa nini kama mamboga na nini na nini hizo vitu,
Gani hiyo?
ilikuwa itwa nini? Hii ati kitu inaweza ingia kwa hizo roadblocks ni car food. We were calling them
oh, nini, county to county, hizo ma road block, kulikuwa na curfew and
Oh, curfew, curfew.
curfew.
stuff.
Hiyo curfew fulani.
Yeah.
So the guys, anything that could pass, tulikuwa naita nini? Ndio najaribu kuthink.
Hey.
See, back in the time zilikuwanga the allowed ones, the allowed things.
Wasanii among food, msanii ndiye alikuwa a part
A part of food.
A part of that.
of food.
Juu ye iko ndani yako.
Juu msanii ni artist, anaenda ku entertain.
Ah.
So the studios are open to us. We could travel from county to county.
You have a product itself.
Okay. Oh, yeah.
We had our own letters from our media houses na nini na nini. So but we were not paid. Uhuru Kenyatta said that watu wanapigwa, watu amepeana 100 million for the actors. Uliza actors wenye walipata pesa.
Kwa siri.
Hizi
None.
Ulipata kitu?
tuna
Mimi nilipata 1000 shillings from Raw Media. But ask Mother-In-Law program, what hata akina Shosh. Nobody got the money. But mimi nilipata 1K.
Vao. Na zenye ziliachiliwa
What?
Yeah.
Na waliachilia milioni kadhaa hapo.
100M. Ilikuliwa tu yote.
100
Acha nikwambie, yani
100 M, hata mkitafuta watu so mnawapatia mita mita mita, hata tungesikia watu walipatiwa.
hata mita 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 jo wao wangeongea na wabiabu wabetray waseme tulilipwa, unaona?
You know. Hata kama msanii angepewa 10K, 10K, 10K ama 20K, 20K, ingekuwa enough. Wasanii wenye wangepata wangepata. Wenye wako registered in
You know,
It's
bodies na nini na nini.
hata hiyo
bad. It's bad. Hey, yeah.
hata 100K ingekuwa mingi. 100K by 10 by 10 by 100, that's 1,000.
So what I'm trying to say is, art imechukuliwa ni kama some
Jokes, jokes.
hobby. Art is not a hobby.
Ukisikia una kitu ingine enda ukafanya art.
Hakuna hobby kama acting, bro.
Yeah.
No. Ati my hobby is acting.
It's not an hobby.
Ati your hobby is singing.
This is a I where you are, if you sing, you sing.
Are you serious? If you sing, you sing.
It's not an hobby.
It's not a hobby.
It's not a hobby.
If you sing, you sing. If you act, you act.
Yes, if you act, you are an actor. It's not an hobby.
It's not a hobby.
But
I know, my hobby is singing.
If you attach yourself now into the graded side of things, the professional side of things, That is what we call mainstream.
yeah. Yeah.
Mainstream.
Yeah.
Then you become a professional artist.
Yeah.
Wow.
So you're supposed to be recognized as a professional artist,
True.
Artist.
Yeah.
be paid with a nice rate card ya professional artist.
Yes.
Mm-hmm.
No.
Mm-hmm.
Wow.
Yeah.
Set standards for the
Wanafaa.
Yeah.
professional artist.
Yeah, you brand yourself.
Umeget?
Brand vile inafaa.
Yeah.
Niulize swali, na hii swali nishaiuliza hata kwa hizo interviews kama ushaisikia.
Mm-hmm.
Kuna day niliuliza Labor Day sienda kucelebrate workforce na Labor Day ni mambo na siku za wafanya kazi na nini na nini.
Uh-huh. Uh-huh.
Labor Day.
Labor Day.
Si siku
Labor Day.
Hii siku ya nani?
ya Atwoli.
Ya Atwoli.
Yeah, too old.
The Atwoli Day.
I thought ni
Si naonanga ma ministries.
Hiyo tunaitanga the Atwoli Day. Juu sasa Atwoli anakuanga huko kila mahali.
Ma ministries zikipita, naona ma ministries zikipita pale mbele.
Uh-huh. Uh-huh.
Walimu, trade, nini sijui agri, ushaiona wasanii?
Walimu, artist.
Wasanii is
Si
So kwa sababu Kenya haija recognize any job group
under Ministry of Tourism and
wanakuwa kwa microphone.
ya msanii.
huh.
That is why tunachezwa hivi.
By the way, hakunanga ya wasanii.
Wacha.
Ah, wallahi tena.
We need to be described. We need to be defined.
Hata saa hii sijasikia so far.
Wow. So you
We need to be defined clearly.
mm-hmm.
Who are we?
So kuna nini like in Macha there is this thing they are trying to bring your creatives, like joint effort thing.
It's a nice thing.
So is there something like that for you actors, big, big actors that mwalimu kona as someone, let's call it a group that fights for you or an organization that fights for you?
Cheki, guilds ni fit sana.
You
Guilds zimefunguliwa na guilds hata ziko hata kwa mainstream artists,
mm-hmm.
Means,
hata sisi watu wako kwa guilds, lakini bado they're still looking for solutions.
Mm-hmm. Okay.
So hata macha mfungue, hiyo ni macha, si Kenya.
Mm. Yeah.
Si Kenya.
Kweli?
Kweli.
Si Kenya, ni macha.
Yeah.
Na kama mnafungua kitu benefit si kwa msanii, then siitambui.
Yeah, true.
Sitambui.
Yeah.
There is no way mnanifungulia kitu and then mnataka kufix wenye watarun kitu. So wenye wanarun wa come from us the artists.
Watarani.
Wanataka kutuandikia watu.
Ati ni watu.
Mtu hata haelewi art ni nini.
No.
Mtu amesomea agriculture.
No. No.
Mtu amesomea agriculture, medicine, unataka kuniletea
Z.
Kwa
aniongoze as an artist. Why?
Anajui venye tu nina struggle kama msanii.
Mbona sisi kuna msanii anaongoza medicine?
We unajua kuna siku msanii anakosanga fare ya kwenda mali event iko, mali
Mtu amesomea
Ndio.
function iko. Na sasa hiyo hata hajakula na una lazima ufike on time, ufanye what you execute it to your
na unataka afike.
Ndio hiyo.
level best.
Ndio hiyo.
Na they don't know how much it takes, manze.
Unaona?
Hmm?
Unaona?
The struggles.
Mimi sijaona, sijapata mwalimu akihead aviation.
Haiwezi.
Ah.
Aviation inaidiwa na msee amefanya aviation.
Si ndio? Ama nikapata msee amefanya medicine akihead veterinary.
Haiwezi.
Ama veterinary ana head Kenyatta Hospital. So mbona unapatia msanii msee ajui usanii ama haja experience usanii?
Ajui usanii. Thank you. I see your point.
Yeye ajui shida ya msanii.
Kwani unatupatia mwalimu?
Unatupea
Unatupatia msee amesomea
Ajui
thank you.
vitu zingine huko.
shida ya msanii, bro.
Ajui shida yake.
Msanii hataki kumanajiwa kama county. County inaweza manajiwa na mwalimu,
Kabisa.
Anyone.
doctor, nani, because it's managerial.
Yeah.
That ule mtu anafaa kuhead county ni mtu ana managerial skills. Unaona art? Art ni msanii anafaa kuhead. Mtu anaelewa art ni nini.
Ni nini?
Art ni nini.
Wow.
Mtu ashaipitia art, at least anaonyesha the way na anajua kuimplement
Yeah. Yes.
How to maneuver it.
things.
How to maneuver it.
Si kuletea nurse. Ati nurse ni
Wow. So
Juu wasanii you don't lead artists. All you do is manage them.
Management.
As in, wakuje hapo wajilead. Juu una lead msanii aje? Msanii ana thinking beyond anything.
Lot na ako mbele.
Unaona? So
yeah.
Anafikiria huko.
mnakuja wana consolidate, mnasikizana. So nyinyi wewe uko pale to actually manage the forum, to be able to connect the people, to be able to put the people together.
Together.
You know, when they decide to deliberate on the issues and the issues that they're facing.
Yeah.
Nyinyi ndio mnaweza body yenye inawashikanisha pamoja, communication hapo ndio source of union ya hii watu, lakini
Huko hapo inawashikanisha pamoja. Union.
Yeah.
si wewe kuwadictatia.
Kwa dictate.
No.
Yeah.
Kitu yote inaweza
You can't
Itakuwa mbaya.
pigania, kitu yote inaweza pigania artists.
dictate to artists. Yeah, man. We si ndio tunajua what you feel, what you want.
Yeah. How we wanna do it actually.
Yeah.
Kwanza hata juzi tumekuwa na hii issue ilikuwa ya Kioko, the trending issue ile ya Kioko na nini.
Wow. Yeah. Kioko.
Then nikasikia
Sami.
Yeah, Sami.
Sami Kioko, like if we had a board like ya wasanii, like at least wangejaribu hadi kupush that thing forward.
That hapo ndo nilikuwa nimekuja sasa.
Lakini sasa tu I think tuko tu, mimi sijuangi nitasema nini, lakini watu wako.
Hapo ndio iko. Tutafika, tutafika.
So unataka kuniambia there is no a body yenye it's like fighting for you guys, like just wow.
Tutafika. There's nobody fighting for anybody. What will happen is, and the only thing that Kenya can heal from, is the moment that artists will come together, not just think about themselves and how to run a union, but first think of how to get these legislatures wenye tume appoint huku kwa mitaa, ma MP zetu.
Appoint.
They go to parliament and endorse this thing in parliament.
Na kuzipropose.
Sawa? Ikuwe gazetted, ikuwe recognized as a principle ama it's something that can run at.
As a
Yeah, the system.
Ndio sasa tuingize paper yetu tuseme this is how we want to be rated, this is how we want things to
We want to be this and this.
Yeah.
run. Now we have a voice because imeingia parliament na imekuwa ni an act.
It's yeah, pa. Nice. The vision is there, but the implementation hapo ndio kidogo pale
Hivyo hiyo ndio sasa ndio tunataka push.
We are still in the process.
hivi tashwishi. It starts with me and you. It starts with me, you, PV.
Lakini sasa shida tuna start, then kuna watu wanataka kuiua huku katikati. Unajua hawatakangi washikane.
Hapo ndio shida iko.
Na actually, funny enough, unapatanga the one person mwenye anawakandamiza, who is undermining you, is one of you mwenye gets.
The enemy.
The moment we have a law, it will be easy for us to do these things. The moment we will have a law, like a law yenye inahusu msanii, performing artist, ikuwe music, ikuwe we ni msanii.
Inahusu msanii.
We ni msanii, hata
Wanafaa wachukulie
Yes, and
hii yetu ni usanii pia.
usanii.
then crew, because msanii hayuko without crew.
Yeah.
Without crew, by the
You cannot, you see how many crews we have here.
Okay.
Lazima ukuwe na crew.
Yeah, unaona kasa hii we can't be here kwa kamera, siwezi kuwa hapa without crew, without a cameraman, without grips, without learners, the director and all that, AD and all that.
Yeah. Without the director and stuff.
So hiyo yote inaenteliwa kwa hii ya film, mambo na usanii. So we need a law that can govern everything to do with performing art.
usanii. Usanii. By the way, they should recognize usanii at like it's something like a
Na hiyo na yeah.
You know?
career type of shit.
Naona mahali unaelekea na hiyo point.
Okay.
Ju.
Smart sana. But implementation tu pekee, hapo kukikuwa na implementation, this thing can work so good.
Imagine
Hivyo tu.
So good.
implementation tu.
So iko passed on, hapo ndio tutapata guild iko na power.
Yeah. Something you can, tuko hivi. So nikikwambia kitu hata nakuonesha, yeah, you know.
You know.
Lakini wata implement saa ngapi na kazi yao ni kupita huku kwa barabara na gari ziko na siren? Wata propose saa ngapi na kazi ni kuzurura huku tu na kupe hohi hapa na pale.
And So Ras, like lately sijakuona kwa screen sana. So what's life like right now?
It's all right. Yeah, life is okay. I was putting up a production earlier this year, and a very nice entity, yeah, kids entertainment called Gifted Kids,
Gifted Kids.
Nice.
and a very, very close friend of mine called Karidi Mugo is a founder. So I produced a series. He produced a series. Ya watoi. So I directed the series to the premiere in IMAX. IMAX Anga.
It's in an IMAX.
IMAX.
Yeah, to the
Wow.
Oh, nice.
premiere IMAX Anga, in April.
Those are big moves.
Yeah, so from April, I engaged myself in something else, into scripting and doing something called Jibonge Kutoke. Jibonge Kutoke is a thing in Iko TV47, yeah, digital. So ukiingia YouTube, utapata pale mi na Tina, namwita Tina anyway,
Tribe.
Tina.
Jackie, it's called Jackie Wambui.
Yeah.
So me na Jackie, we are trying something up at TV47. And now, after that, now I was engaged in this.
Tribe 47.
Yeah, the thing you are today now.
Yeah.
Tell us about it.
GB.
So this is the Cinema Safari Africa Film Festival.
GP.
This started in 2019.
Oh, okay, nice.
That is the first edition, 2019. It was called Cinema di Mare. It's Italian, meaning filming by the water, because it came all the way from Italy.
By the water.
The founder of this thing is called Samuel Oloko. Samuel Oloko is a cinematographer and a great manager. And Sam alianza kwenda Italy back around 2017, 2016 for the festival, yeah, the Festival of Venice, Cinema di Mare.
Good director. Italiano.
And around 2018 akajaribu kuongea na the president of Cinema di Mare about Africa. Akakubali at last, akamwambia, "No, the only thing, we won't fund you, but you go, you start it and we, so we'll recognize you." Kwamba yeah, so someone come na tukaanza, man, na tukadu.
But there were no funding.
So actually 2019 was very big because tulikuwa na international visitors wengi sana, about 27 of them.
International.
But funding, unajua funding inakuanga shida.
We
You maneuvered.
maneuvered.
Oh, nice.
So this year, after COVID hit, hatukuweza kufanya hii kitu tena.
Kufanya juu ilikuwa imefunga
Yeah, manze.
So Sam went back to Italy this year.
shit.
So when he came back, he contacted me and he was like, "Man, let's do second edition."
Let's revamp it now.
Wow.
Yes, so this is the second edition.
Let's nice, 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 nice.
Now it's not Cinema di Mari anymore, it's Cinema Safari Africa
Cinema Safari.
Africa.
Film Festival.
Revamped big time this one.
Yes, yeah, revamped.
Sahi tunafaa tugoje mambo kubwa kubwa.
Yeah, so tulianzia Kiambu, when we were in Kiambu, then we went to Siaya County for 1 week, and then we were in Nakuru for 1 week.
Sahi ni moto.
We left Nakuru yesterday. Now we are in Machakos,
Oh,
We are
but
now
Machakos for the 2 weeks.
Machakos we have 2 weeks.
2 weeks in Macha.
Yeah, tunafungia hapa in Machakos.
In Machakos.
Oh, wow, amazing, amazing. That's good. That's good. Yeah, like hizo ndo steps zenye ukiangalia when the acting and the whole thing is getting a step higher and higher.
The film
Before we round
Inakuanga tu step.
industry.
out, because I can see the director from my side eye.
The film industry.
What I can say is one thing. I would want you guys to be involved in this, and so you're welcome tomorrow, guys. Please come over. We have some master classes. And I can see you have equipment. Come, let's changamka pamoja for the 2 weeks, and then you guys mtabaki na something.
Something to hold on to.
Na pia you can do this podcast with everybody who is participating.
Wow.
Right?
That's good.
Yeah.
Yeah. So proudly I will say that we are here in Machakos courtesy of Alfred Munyua.
Alfred.
Alfie the actor.
Kama si Alfred hatungekuwa tunashika hii pesa, hata tungekuwa tunakuwa kulala.
Amngefika 016.
So maybe I think I'm done. I think I'm happy I've met you guys, and you guys are young.
Yeah.
Roll it up. You go to your mentor there and nimwambia this dude hapa, huyu hakuna kitu ati huyu muongelesheni vizuri manze.
Tumfuate. Tumuongeleshe vizuri. Atuonyeshe njia, atufungulie kwingine.
Lazima, lazima.
Alfie deserve, Alfie favor sana na macha.
The Alfie naye, yeah.
So ni fiti just be close to him.
So before we wind up, what is that something you want to tell someone mwenye ako kwa hii industry but is still pale chini? Unajua venye kuna struggles ni more pale hivyo chini. What is na akona hiyo passion, akona the talent, he got, akona kila kitu.
Like what I would say, forum kama hii tunafanya hii ya Cinema Safari Africa, reason why we are doing it si ati profit making sana, kama ku bridge gap ya msanii na pesa na msanii na experience.
Yeah.
Experience.
And this is what we are fighting. And so what I can tell msanii pali yuko ni jaribu jiexpose. Kuna internet sahii, uko na Android,
Yeah.
And
jaribu jiexpose, fanya tu kitu, patia hata best yako kushoot, whatever you'll do, people will not judge.
try something.
Yeah.
Kabisa.
People will not judge.
Yeah.
Someone might not like it, but someone
Visibility.
We like it.
else will like it.
Yeah.
You know?
Yeah.
So just keep doing it and keep researching on Kenyan art. Okay, come across such a forum on online, apply,
Attend.
Apply.
try, attend.
Yeah.
And I probe back to the county governments that I wish there is a way, as much as every county government is crying money, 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 money.
Money, money, money.
Yeah.
But I've seen sports happen in Siaya County, all the 47 counties on Siaya. And you spend so much money on football and all those things.
They should
Why not art?
Hata in Macha
invest in art also.
Why not art?
they actually have a tournament.
Yes. So why not art? That is my question. So I throw back to the government and to the people. Jitokezeeni, we kama na kamera yako, ingia kwa mtandao, jitume TikTok, jiweke channel yako, jitume kabla upatikane.
Jaribu whatever.
Do what you are supposed to do.
Yeah, one day one man told me, Johnie, nikuulize, wewe ukikosewa hivi utaishi hapo ukilia ama utajaribu uendelee na life yako huko mbele?
It's all about visibility. Utafanya kitu. Will you do something about it?
Nikamwambia of course nita move on na life yangu huko mbele. Akaniambia ni kitu gani inalianga ikienda? Nikamuuliza ati inalia ikienda?
Gari, gari,
Nikamwambia mazi sijui.
Hiyo ni gani?
gari.
Unajua niliambia nini?
Uh-uh.
Ambulance.
Ah, top. Hiyo na bado ina move.
Ambulance no, lakini bado inaenda. Hailii kama imesimama hapo.
Hey, inasonga.
That's my closure, guys.
Nika hata ukianguka hatu expect ukae hapo juu umeanguka.
I love you, man. Yeah,
So
Utalala hapo kaa fala.
jumeanguka, una get?
You need to wake up and
Unaona? You need to wake up and
itakuwa
tembea
move it,
ngori.
enda nyumbani.
move it.
PV?
So you guys, I love you guys, man. I love what you're doing.
Wacha PV aseme kitu ya mwisho.
Leo sina kitu ya kusema, lakini nilikuwa nataka kuadapt kwa point yake, like we jaribu whatever you think it's good.
Yeah.
Hata ukue how dumb you are.
No.
Kuna another dumb person who wants to see your dumbness.
Yeah. Yes.
So try it.
Try, man.
I saw a meme that said, "I'm not saying you are dumb, but if the dumb person dies, alafu alama za dukuduku."
Leo ni ile siku ya kujaribu.
Unaona?
You
Because it's good, man.
Yeah.
are the dumb person now, you know.
Yeah. Yeah.
Anyways, fam, it has been me, your guy Cultures, along the amazing, amazing Johnie, aka Ras, wa mother-in-law manze, alongside PV Traders pale.
Johnny
It has been episode 47. Till next time, stay wild, stay stoic.
Top Shot.
Top Shotter.
Wagwan.